Mahusiano yaliyopo kati ya Rayvanny na Paula yanazidi kushamiri, naweza kusema, ama yanazidi kupata nguvu. Na hii ni baada ya Rayvanny na Kajala kuanza kuitana mama na mwanae. Yaani Rayvanny anamuita Kajala mama na Kajala anamuita Rayvanny son, kwa maana ya mwanangu. Sasa hii ni leo ambapo Kajala anakumbuka siku yake ya kuzaliwa, na kama umetembelea kwenye peji yake ya Instagram kuna picha ambazo hatutaziweka hapa zinamuonesha kama akiwa ameshika sigara hivi kubwa na anavuta na nini, yani picha fulani hivi za kigangster ameziweka kwenye peji yake ya Instagram kwa ajili tu ya kusherehekea siku yake hii ama kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa. Sasa Rayvanny amemwish happy birthday Kajala kupitia peji yake ya Instagram ambapo ameweka picha ya Kajala na kuandika more years more success, happy birthday mami, akamtag Kajala na Kajala amekuja comment hapo kwa kuandika thank you son, akaweka emoji ya kushukuru pamoja na kaemoji ka kiss kwa mbali hapo. So wanaitana mama na mwana sasa hivi. Nikawa nimepita bwana kwenye page ya MC Garabi, sijui inawezekana pengine kaandika kwa masihara. Unafahamu huyu ni MC, amekuwa akifungisha harusi nyingi sana, miongoni mwa MC maarufu sana hapa town, au sio? Sasa aliweka picha ya Kajala afu akaandika, napata picha hapa, mama na biharusi mtarajiwa anasubiri kutoa nasaha zake, send off ya binti yake wa pekee. Hapa Wasukuma na Wanyakyusa, mkae kwa kutulia tu. Hashtag saa itakuwaje, can't wait walai. Happy birthday Kajala. Kajala kaja comment hapa, da thank you, akaweka na emoji za kucheka. So hapa MC Garabi anatania kwamba anapata picha namna ambavyo pengine Kajala atakuwa anatoa nasaha kwa mwanae siku ya send off, wakati ambapo anajiandaa kuolewa na Rayvanny. Nadhani anazungumzwa hapa kwa sababu Mnyakyusa si Rayvanny bwana, na huku anatajwa Paula.
Eh,
So MC Garabi ameamua kuitumia staili hiyo kumwish happy birthday Kajala. Lakini sasa story kubwa hapa ni namna ambavyo sasa hivi Rayvanny anamtreat Kajala na Kajala anavyomtreat Rayvanny. Ni mama na mwana.
mama na mwana.
Mama mkwe.
Kwani rafiki yake Paula atamwitaje Kajala?
Rafiki yake Paula.
Eh.
Inategemea.
Si mama?
Sasa wewe hivi, njoo nikwambie kitu kimoja. Wewe kwa akili yako Paula, I mean Kajala anaweza kumzaa Rayvanny.
Hawezi.
Sasa
Nasemaje? Rafiki wa Paula anamuitaje Kajala? Si mama?
inategemea urafiki ana umri gani. Hata wewe unaweza kuwa rafiki wa Paula.
Ha? Na assume tu kwamba unajua kumuita mtu mama ni kama vile kwa sababu mwanao rafiki yangu.
Lakini haikuwa hivi before. Zamani asingemuita mama.
Tupo karibu. Urafiki si umeanza sasa hivi.
Ndo nakwambiaje sasa kitendo cha Rayvanny kuweza kumuita Paula mama, I mean Kajala mama, obviously tunaelewa kiko wazi kutokana na kile ambacho kinaendelea kati yake na binti wa Kajala kwa maana ya Paula, which ni mahusiano ambayo yapo hapo.
Yeah. Anapigilia mstari mwekundu pale. Anazidi kutuonyesha. Unajua ingekuwa ni zamani angemuishi tu na kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa, alafu ikaishia hapa kumwambia labda Kajala umeona maisha mema, lakini unaona kabisa kuna kauli imetumika hapa, kuna kauli imetumika hapo ambayo imetia nguvu sana ukaribu wa Paula na Rayvanny, lakini pia ambayo watu wanazungumza, yani kuitana mama na mwana, unaona eh? Kwa hiyo hapo ni ile kwamba ni mkwe, si maana yake hivi ni mkwe au mpwa mwana?
Yeah. Mkwe, mpo mwana ndo nini?
Mpwa, mkwe, umeona eh?
Mkwe. Sasa.
Kwa hiyo ni mtu na mkwe wake. Kwa hiyo hapo unaona kabisa ametumia siku hii, na nilitegemea kuona Rayvanny kumposti Kajala kwa sababu tayari hawa watu wamekuwa na ukaribu mkubwa sana. Umeona ni watu ambao wapo karibu sana. Kama unakumbuka pia kipindi Paula na Kajala wameenda Dubai, wakati wanarudi pale airport kuna baadhi ya video zilivuja ndio mtandaoni, watu wakipost baadhi ya video zikionyesha Paula na Kajala wakiwa airport, na wengine wakaenda mbali zaidi wakisema kwamba Rayvanny alikwenda kuwapokea pale. Kwa hiyo unaona kabisa ni watu ambao ukaribu wao umeanza kwa muda mrefu sana. Naona pia hata leo ameona atumie nafasi hii kumwishi mama yake kwa sasa hivi.
Sio tu hivyo, kwenye birthday ya Paula hivi karibuni utakumbuka kuna video ambayo ilisambaa huko mtandaoni ikimuonyesha Rayvanny kakaa kwenye kiti kibosi fulani hivi, alafu Paula yuko pembeni and then anamwagiza chakula Kajala.
Yeah. Alitoa
Kajala akaagiza chakula akaja kukileta.
kwa heshima.
Inawezekana ni namna ambavyo pengine Kajala mwenyewe anamchukulia kwa uzito sasa hivi Rayvanny kwa kuwa yuko na mwanae. Of course, kwa kinachoendelea hakuna tena maswali sio ya kuanza kujiuliza eti mahusiano ya Kajala na I mean ya Paula na Rayvanny yakoje.
Hayo sio maswali ya kwanza kuulizana sasa hivi, iko open na inaonekana wazi kabisa.
Yeah, kabisa.
So Kajala hapa anajaribu kuthibitisha kwamba amekubali kuwa mama mkwe, na nilikuwa napitia kwenye comments hapa, watu wengi kiukweli wanazungumza kuhusiana na hiyo. Haraka haraka kuna huyu anaitwa Geo ameandika ila wanaume ndo maana mnachomewa ndani, akaweka emoji za kulia. Huyu ameandika, anaitwa Msangi ameandika mama mzaa chema. Yasini ameandika watu washajimilikisha. Mari ameandika ala huko kwa familia wakati Jaden hajalipiwa school fee. Arafa ameandika kimeumana mama na mkwe. Huyu mwingine ameandika, anaitwa Bena ameandika oho mama tena. Mwingine ameandika raha sana kuwa na mkwe kijana kama huyu, wanakuaga hawana mambo mengi. Anaitwa Junior 39 na watu wengine wengi sana, lakini nilikuwa napitia watu ambao wamekuja kuijibu, I mean kuweka comment kwenye hii comment ya Kajala, replies kwenye comment ya Kajala. Huyu of course kuna wengine wanabishana sana hapa, lakini ameandika kweli wewe mama nimekuvua akili na unaonekana hujielewi, hata haya huna, unakuja kucomment eti thank you son. Anaitwa Secret 12. Haya, huyu mwingine anaitwa Cho CRET ameandika imeisha hiyo, anamjibu Kajala. Anyway, wengine wanatukana matusi sana hapa, sitapenda kuyaweka hapa, lakini ndo hicho kinachoendelea sasa hivi kwenye page ya Rayvanny baada ya yeye na Kajala kuanza kuitana mama na mwingine anamuita son kwa maana ya mwanangu.
Kuna mtu hapo amekuja kudoubt kwamba kwa nini wewe Kajala umemjibu Rayvanny kwamba asante mwanangu. Kama mtu amekupost na kukwambia happy birthday mama, kwani kuna shida gani ya kumjibu asante mwanangu?
Of course huyu anaongea hivi kwa sababu kumekuwa kuna mitazamo tofauti huko mtandaoni, watu wengine wakimshambulia Kajala.
Yeah.
Utakumbuka alichokiandika Mange Kimambi, kuonekana kwamba ni mama ambaye hajielewi, unakubali vipi pengine Paula kwa age yake kuingia kwenye mahusiano alafu tena kuanza kuexpose mtandaoni kama hivi. Of course kila mtu amekuwa na mtazamo wake, lakini mwisho wa siku bwana, tutaongea sana, utahubiri sana, maamuzi ni yao, maisha ni yao, hakuna mtu ambaye anawapangia namna gani ya kuisha, ila mitazamo itabaki kuwa mitazamo ya watu tu.
Yeah, kabisa, yeah, kabisa, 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 kabisa. Hatuwezi kuipinga.
Yes, wapo watu ambao wanaona sio sawa, ndio maana hata huyo shabiki amekuja kumwandikia Kajala kama yani bado haoni haya fulani hivi, pengine anaendelea kuentertain hivi vitu ambavyo vinatokea kati ya binti yake na Rayvanny.
Yeah.
So wamependana wenyewe na mama akatoa baraka basi.
Yeah, na mwisho wa siku maisha yanaendelea. Yeah, mwisho wa siku maisha yanaendelea. Unajua utakuwa unaongea kila siku, utakuwa labda unamsema Kajala, utamsema Paula, utamsema Rayvanny, lakini wao kwa upande wao wako na furaha, wanapendana na mama tayari kama mkwe ameshabariki. Kwa hiyo wewe kama shabiki utabaki tu kuwa unaumia, umeona wavujiwa, lakini wao maisha yao yanaenda.
Mambo yanaenda.
Kwa hiyo mwisho wa siku tukubali tu tayari ndio ishatokea, ishakuwa.
Tuseme kwamba tushavuka level za kupangiana maisha.
Kabisa, kabisa.
Sasa ingawa kinaweza kikawa kinachotokea kinaharibu jamii, inawezekana ikawa hivyo, lakini akili kumkichwa. Chukua unaloona ni jema, baya achana nalo, au sio?
Sasa
Mambo mengine achana, ni maisha ya watu, as long as wameamua kuishi wao, hakuna kitakachoweza kubadilisha, sio maneno ya watu, kwa sababu kama kelele hazijaanza kwa watu. Aliongea P-Funk, right? Akasema namna ambavyo anajutia kuzaa na Kajala, aliongea maneno mengi sana, lakini haikuweza kubadilisha kitu chochote kile, bado wao wakaendelea na maisha yao. Na uliona kuna kile ambacho alikiandika Paula kipindi kile, kama alikuwa anamdisi baba yake hivyo, nakumbuka hiyo kitu.
Yeah.
So imagine wao wenyewe kama familia wamefika katika level hiyo, mtu wa nje unafikiri unaweza kusema kitu kikabadilika? Haiwezekani. So wanasema mwisho wa siku acha maji yafuate mkondo, au sio bana?
Alafu kingine kwa upande wa mama hakimuumizi, umuoni kama anaumia, yeye kwake kama vile usha kumpigia mbuzi gitaa acheze.
Yeah.
Hawezi cheza muziki, hawezi cheza.
Hawezi cheza.
Kwa hiyo mtu kama Kajala yeye kwake wala hajali. Kwa hiyo mwisho wa siku maisha yaendelee tu.
Yeah, maisha yaendelee, wacha wapendane bwana. You never know, labda Rayvanny Paula ndo atakayezeeka naye.
Unajua mwisho wa siku unajua bwana, inawezekana ndo fungu lake hilo.
Yeah.
Labda Mwenyezi Mungu ndo kampangia.
Wakazeeka pamoja.
Huwezi jua bwana.
Sasa je. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments tuambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.